Na kwa kuwa mpenzi wangu wepi anaangalia asije akanitenga. Yule ni rafiki yangu wa siku nyingi sana ambaye ni mke wangu. Na namshukuru Mungu kunipa mwanamke, na kwa kweli nimeoa mwanamke. Namshukuru sana Mungu ametujalia watoto. Stori nyingine tutapiga siku nyingine. Leo ni Pentecost. Naomba itoshe hapo, nilete vya Bwana jamani. Amina. Inatosha hapo, lakini nitakuwa mtu mbaya nisiposhukuru kakaangu na rafiki yangu pamoja na timu yake Pasco. Muona wako hapa Nyamiula TV, wako hapa Nyamiula. Ukiona makamera huko yanatuzunguka, wako hapa Nyamiula TV. Asante sana Pasco. Na mimi hata anaweza kusema kidogo hapa. Huyu ni mtoto wa nyumbani, unajua. Nikimsemea hapa sio mbaya. Tumekuwa tunapata mambo moto moto na nini kila kitu. Naomba tafadhali, ni mtoto wa madhabahu, mtoto wa Assemblies kabisa, mtoto Mpentekoste huyu. Amekuwa ametumika na hii dini, matukio yote, taarifa zote utazipata. Naomba nimsemee kwa dakika chache. Ukiweza kuingia ni NY? NY TV online. Nimepatia? Mimi ni member, nimesubscribe. Na wewe unaweza ukaingia. Naomba tafadhali NY TV, ingia pale. Mbona una nyingine tu unapata za kina Mange Kimambi za udaku tu, unakuharibia moyo. Pata za Mungu sasa katika jina la Yesu aliye hai. Pata za Mungu twende mbinguni. Jamani amina. Ongezea na hiyo. Najua una grupu 13 za WhatsApp unasoma uchoki bando ile ile, ongeza na hii itakusaidia. Kuna grupu nyingine zinanyonya tu pako ya darasa la 7 sijui, kuna story mle za kipagani. Wewe peke yako ndio umeokoka. Asilimia 99.9 wapagani wanaongea vituko tu, wanaposti mambo ya kishetani shetani. Wanakunyonya huo na wewe umo tu. Na wewe umo mtumishi wa Mungu. Na ipo anawachungulia. Mtumishi wa Mungu upo, nipo nawachungulia. Ndio una sasa chukua subscribe hapo mavitu ya mbinguni hayo. Jamani amina. Nigusie maeneo machache. Yako maeneo mengi ya kujitoa kwa Mungu aliye hai. Nisikilize, siongee habari ya kujitolea. Kanisa limejaa wanaojitolea, sio wenye kujitoa. Wenye kujitolea ni mpaka ubembeleze. Unaonaje leo? Utatukumbuka? Utatuchangia? Tunahitaji na kamera. Unabembelezwa bosi wewe. Wewe una bahati, sio mchungaji wako, ningekulengeta kwenye magoti hapa. Naambia Yesu nampiga sala leo apate adabu, kuna Mungu aliye hai. Kichwa kikurudi kidogo. Si mpaka mnyosho huko ndio mnarudi. Mchungaji yuko wapi? Yuko wapi? Na issue nzito, na issue. Nikiona hivyo tu nasikia huyu kashapata kibano. Hamtafutagi baba zenu kwa mema nyie.
Wengi wa washirika leo wanakwenda kwa mchungaji wakiwa wanaumwa. Wakiumwa ndio wanamtafuta mchungaji, tafikiri wanatafuta mganga wa kienyeji. Na vipi mchungaji, niko hoi, bandika mkono tu. Kwa hiyo tunabandika kama viraka.
Mkiwa mnakula la au kumbuki. Kibano tu, pastor uko wapi na issue nyeti, issue nzito. Mimi najua. Naambia njoo, utafanyaje? Ndio tushachagua kuwa wachungaji. Njoo tu. We njoo tu, unasemaje mwanangu? Hiyo vita ndio vita yetu. Haya kaa hapa, ndio uchungaji, utafanyaje sasa? Tunaanza kulia tena. Mungu, yule mjinga aliyetaka kumwandikia barua ya kumfukuza kazi, tunamtumia moto. Kesho arudi kazi. Anarudi kazini anasahau kabisa tena madhabahu. Nyie walokole nyie. Nyie kwa nini nakaa sana hapa nyie? Kuna mtu anapona hapa. Kuna mtu anageuzwa kwa jina la Yesu. Kuna mtu anageuzwa kwa jina la Yesu aliye hai. Enzi zangu mimi nakuwa kile enzi zangu. Mimi na enzi kidogo wewe. We, na enzi na utoto huu. We. Enzi zangu na mimi na kizazi changu pia. Baba wangu ana kizazi, kila kizazi kina kizazi, kina unajua? Na mimi nina kizazi. Kwa hiyo nikiita enzi usinitukane. Na wewe unayeangalia usianze usije ukatafuta matatizo na Mungu wangu aliye hai. Aka katoto kana enzi ndio na mimi nina enzi. Na kipindi hapa. Kipindi kile chetu. Ulikuwa usikii mtu anasema sina kanisani. Leo kuna mama sina, mababa sina, vijana sina. Hakuna, kulikuwa hakuna anayesema sina. Akikosa kitu anaamka hapa. Unasikia yuko kwa pastor anadeki, yuko kwa pastor anafua, yuko kanisani anasafisha, na naomba hapa, naomba la kutolea vumbi, wako wanafanya kazi. Kulikuwa hakuna mama sina wala kijana sina. Kila mtu alikuwa anajitoa. Ina maana hauna nguvu wewe. Yako maeneo mengi ya kujitoa. Hauna nguvu za kutoa kwa Mungu aliye hai. Jinsi Yesu anasema kitabu kile cha aliyakoti maandiko kutoka kwenye kile kitabu cha Kumbukumbu 6:5, mpende Bwana Mungu wako kwa nguvu zako zote, kwa roho yako yote, kwa moyo wako. Hauna hata nguvu za kutoa kwa Bwana aliye hai. Hauna nguvu za kutoa. Umesikia ujenzi hapa. Haya, huna nguvu ya kutoa hela. Hauna, njoo basi ubebe hata nondo usogeze mbao vizuri. Nimeona vifaa vimewekwa pale. Hauna hata nguvu ya kusogeza. Njoo uanze kusogeza. Kanisa la kwanza lilikuwa hivyo. Hakuna aliye mama sina, hakuna aliyekosa kitu.
Watu walijitoa, walitoa vya thamani, walitoa vya thamani. Ningalisema kwa habari ya mjane kwenye Luka 21, alijilipua na senti zake mbili. Upentekoste, Upentekoste niwaambie leo ni kujitoa. Sawa, we uko bize kazini, lakini tuone faida ya kazi yako, tuletee ufahamu wako. We ni mtu wa marketing, tuambie hapa tunaboresha vipi ibada zetu, tuambie we can do customer service hata hapa ndani, tuambie, tupe training, tupe tule faida yako. Una kitu unaweza kufanya. Mgeukie jirani yako, mwambie una kitu unaweza toa kwa Bwana, una kitu unaweza fanya kwa Bwana, una kitu unaweza bariki Mungu aliye hai. Mwambie hata kama hataki, mwambie unacho kwa ajili ya Bwana aliye hai. Haleluya. Leo aibu sana, aibu sana. Wako wengi leo. Leo makanisa yana watu wengi, lakini mambo hayaendi. Nakumbuka pale namuuliza bishop wangu Mwiche baba, naambia baba, jengo zuri ili twalijenga sio kama lenu zuri sana, lile nalo zuri kidogo, lakini sio kama ile. Nikaambia baba, leo tuna jengo zuri, watu 1000 hata 1500 tunaweza ingia hapa, hata 2000 tunaingia baba, ili kuwaje? Akaniambia, Gregory mwanangu, tulikuwa wachache lakini wa Pentekoste, hatukuwa wa Kristo tu, tulikuwa wa Pentekoste, tulijitoa, watu wakajenga, wamama wakaja wakatoa nguvu zao, wakapika chakula, wababa wakaja wasio na hela wakatoa ufundi, wenye pesa wakatoa pesa, majengo yakajengwa, heshima ikaja Assemblies, heshima ikaja Pentekoste. Lakini leo hii inasikitisha, Roho wa Baba anaumia sana. Tuna kanisa kubwa leo, maelfu maelfu, ni kujikokota. Yesu kaniambia, iambie dunia, ambia CCC na wataka wa Pentekoste, na amenihakikishia mchana wa leo yuko tayari kuwapaka mafuta, kuachilia Roho wake ainue kizazi cha watu wenye hasira na kazi ya Bwana. Haleluya, haleluya. Pentekoste ni kujitoa. Jamani, amina. Jamani, haleluya. Pentekoste ni maisha sadaka, ni maisha sadaka, ni maisha sadaka. Nisema asubuhi, nirudie saa hizi. Pentekoste, niwaulize nyie watu wa Baba, hivi unafikiria imani potofu na ushirikina utakuja uishe? Haitatokea uishe, haitatokea, hautaisha, hautaisha. Wale ni watu wa kujitoa mwanga, watu wa kujidhabihu, watu wa kufa kwa ajili ya vitu vingine. Walokole wa leo, inanyesha mvua, niko pale, mimi nafahamu Dar es Salaam yote, ikinyesha mvua wachungaji hawana mahudhurio, wanasali wenyewe. Mko wapi washirika? Mvua ilikuwa kali sana. Wachawi hawazuiliwi na mvua, washirikina hawazuiliwi na mvua, wamalaya kujiuza. Napitaga siku nyingine usiku, natoka kwenye mikesha yangu usiku huko, labda kama niko na mke wangu, tunarudi njiani, hawaogopi baridi, wamejiweka, wamejiuza, wanasema tuko tayari. Wapentekosta hawa wanaona huruma sana, wanajionea huruma maisha yao. Baba ameniambia anataka Pentekoste halisi, anataka Wapentekoste kweli ambao watasimama waiseme dunia, waimbe kama nyimbo ya zamani walioimba wazee wangu. Nilikuwa mchanga mdogo, waliimba nyimbo kwa maanisha, wakasema dunia nyuma, msalaba mbele. Waliimba dunia nyuma, msalaba mbele.
Walimaanisha, hawakuwa na vyombo, walijitoa, nguvu zilitembea. Leo tuna madramu, leo tuna mavinanda manne manne, nguvu haitembee. Dunia iko kwa kanisa, dunia imekaribishwa. Nasikia vibaya, niwaambie sana, mimi kama kuna kipindi leo nisipendi sana ni kipindi cha sifa na kuabudu. Mniulize kwa nini. Nikisifu nikitaka nibarikiwe, nisifu huku nimefumba macho yangu, nimefumba macho au nimepiga magoti yangu kwa Baba, nimefumba macho, nimeinua Baba Mungu aliye hai, nisifu kama kichato. Nikiangalia unaona dunia wako wanacheza mastaili ya kishetani. Haiwezekani, haiwezekani. Wapentekoste wachukue maisha mastaili ya wanacheza washabiki wa kina Diamond na wao wanayaleta kwa madhabahu. Yuko wapi Mungu aliye hai anayeweza kutoa stepo? Yuko wapi Mungu? Nikafurahi kuiona Double Double K na ina test ya zamani. Namshukuru Baba, huyu baba huyu bado ana masalia, amenituma leo. Fungua moyo wako, leo ni siku yako, leo ni siku yako, leo ni siku yako. Mungu anataka Mpentekoste azaliwe leo. Haleluya, haleluya. Sikia nyie watu mnatakiwa mwende kwenu. Naomba simama tukamuite Roho wa Baba. Mnatakiwa mwende kwenu. Nasema nimechoka ukawaida, nataka viwango vya Kipentekoste. Ufunuo inasema kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatengeneze. Mimi sijatumwa kuja kukuhukumu hata. Yesu ni baba yako. Roho Mtakatifu ni baba yetu. Yuko hapa kwenye kilele cha Pentekoste. Ananiambia nataka wa Pentekoste. Sijasahau ombi langu la pili, lakini la kwanza unasema nimejiona, nimejipima, nimejiona. Nahitaji msaada wa Roho Mtakatifu. Nahitaji nguvu za Mungu aliye hai. Nahitaji nguvu za Roho wa Bwana. Nimejipima, lakini naona nahitaji msaada wa Roho anisaidie. Sitaki kuwa kama zile, sitaki kuwa na mambo ya zamani. Nataka nifanye kwa ubora, nataka nijitoe tena. Naombea, naongea neno ile, mbingu za mbingu wataingia waliojitoa. Mbingu za mbingu watapewa taji, waliojitoa kwa Bwana aliye hai watapewa taji. Mbingu za mbingu watafutwa machozi, watapewa pongezi waliojitoa kikamilifu kwa ajili ya Bwana aliye hai, na sio waliojionea huruma. Leo usiwe wewe wa kujionea huruma, usiwe wewe wa kujihesabu hesabia, useme na mimi natoa tena, natoa tena, imezidi tulivyotoa, mchango wa ujenzi umezidi, haitazidi. Kuna kanisa nilienda ubiri ile siku sita, sawa, ulikuwa na sadaka sita, sadaka sita. Nikasema Mungu wangu, leo, leo ni leo, leo ni leo, ni leo. Na mimi ni mchungaji, niko pale, siwezi kujikaza. Nilitoa mpaka nauli yangu, naenda na zamu ya pili, pwa pwa pwa. Alafu Mungu alinitime siku ile, ndio siku alinitengeneza, alinitoa kujionea huruma. Yaani sadaka si 500, alinipeleka viwango vya nyekundu nyekundu, zilikuwa zimepangana mle za nauli. Wewe unafikiri vipi? Kwa hiyo nikaanza namba pili, pwa, namba tatu, pwa. Yesu anauliza unajisikiaje? Nikamwambia vinauma kidogo ila la. Vinauma kidogo ila la. We vinauma Yesu, sio kutolea 60,000 leo. Vinauma uma lakini la. Lakini la Yesu, vinauma ila la. Ndio siku ile Yesu ananiponya, alikuwa ananitahiri moyo wangu wa ndani kwamba usione huruma pesa yoyote nitakayokupa, nibariki mimi. Nimejifunza na mke wangu, sitasahau mke wangu wakati ametoka kusoma ile Norway, akaja na kasenti alisevu, tumekaweka mezani, nataka tukafurahie. Naambia baby, leo tunakula la tufute vumbi la taabu duniani hapa Dar es Salaam hapa. Wakati tunajipanga leo anasema msiguse hiyo hela ya kwangu, nakuja kuichukua. Najua kujidhabihu wewe, sihubiri ujinga, sihubiri story hapa. Tukamwambia mke wangu, Yesu ameshatukaba, subiri tu, ziache kama zilivyo. Ile hela sijawahi kununua hata kanda mbili. Nakwambia hivi, tukaiweka mezani, tukamwambia tumsubiri Roho Mtakatifu anamleta mwenye hela. Nasikia hodi, di, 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 di. Jamani niko hapa mchungaji, kuna jengo. Nikamwambia usiongee sana, chukua ondoka, wewe hujui tu. Chukua ondoka. Wewe hujui hizo tunazitamani kweli. Akachukua kama zilivyo, tunazitolea macho, mimi nazisindikiza. Mchungaji ndio unaenda eh? Naenda. Mchungaji umesema una ujenzi eh? Eh.
Haya mchungaji, ujenzi mwema, eh? Anaenda. Mungu ataturejeshea mara saba, mara mia, mara mia. Anaweza asirudishe kama makaratasi, akarudisha kama afya kwako na kwa watoto wako, akarudisha kama ulinzi kwa baba yako na mama yako, akarudisha kama miaka mingi ya baraka, akarudisha kama neema. Lema shata manda ribasaya. Nataka tuombe hapa. Roho wa kanisa ameshuka. Liblo santo ya mayanta rabasia. Lebo kodi ya bashaika na mayande. Riketa mama shakayanda. Na waita wa Pentekoste, na kuita sijui kubembeleza, ila hapa nitabembeleza. Na kuita dada, unasema nataka nijazwe leo, nataka nianze kama Pentekoste, nataka kujitoa, sitaki kujionea huruma, nataka nifanye kwa nafasi yangu. Njoo mbele kwenye madhabahu, acha kumwangalia jirani yako, haujaitwa na jirani. Njoo mbele. Asante mwanangu, Mungu akubariki. Njoo mbele, njoo mbele, nakusubiri, nakusubiri. Usiogope, sijaitwa kwa kanisa zima, nimeitwa kwa watu wachache. Ng'ang'ana huko kwenye kiti chako, sijaitwa kwa wote nyie mnaokuja. Mungu awabariki. Roho Baba, umewaona hawa ndio ulinituma. Oh Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Bado kuna watu wema Yesu, bado kuna watu wanakupenda Yesu. Asante Yesu, wanakukimbilia Baba, mamia kwa mamia wanakuja, bado nakusubiri. Kuna mtu Roho Mtakatifu ananiambia unapambana hata kwenye utoaji wa fungu la kumi, unahitaji kujua, unahitaji Pentekoste halisi, unamhitaji Roho wa Baba. Njoo, njoo na kuita. Unapambana sana hata kwenye kutoa, bado ni jaribu kwako, haujajua kumpenda Baba. Njoo lina mayata lesa makute ya baina bayande. Roho wa kanisa yuko, wewe uliye nyuma usinishangae. Nataka nikupe nafasi ya pili. Huko nyuma hujawahi kunena, ulinenaga nyuma ikaisha. Njoo na wewe, njoo na wewe. Mwenye kanisa yupo, Baba wa Pentekoste yupo, Yesu yuko hapa, yuko hapa, Yesu yupo hapa. Ika na mashaka, uliyepita mbele, wewe ni mtoto wa heshima, wewe ni mtoto wa thamani, wewe mtu, wewe ni mtoto wa baraka. Wewe usianze kujihuzunisha, anza kufungua kinywa chako na kusubiri we kule nyuma, na kusubiri wewe, na kusubiri. Yesu hajawahi kunidanganya, na kusubiri. Oh, laimashaka uliyepita mbele, nataka tumuite, yuko hapa, mwambie njoo ndani yangu. Kama unakupa dakika mbili hivi, kama za rehema, mwambie Baba ni rehemu leo. Hiyo ndio starehe, hiyo ndio ibada, hiyo ndio ibada. Waliye kule nyuma nasikia na kwa moto umewaka. Acha ustaarabu, acha uzungu, jiachilie kwa Bwana. Lando libakaria reya baba bakaria laboria ba yekete yapaka limeto yabade ribosha laibosha leketa rikosata lepekata yendoriba yekesa lebosha.